Kuna mwongeaji amesema hapa, akasema kwamba wahalifu tunawajua, ni wateja wetu na wengine wana wapenzi wao. Ni sahihi, ni sahihi sana. Lakini nataka nikwambie kitu, mhalifu hana ndugu wala rafiki. Leo hii unaweza ukawa unamuona anakuja hapa na hela, mnakunywa, mnafanya nini, siku mambo yakiharibika atakufanyia tukio hautaamini. Mwongeaji wa mwisho amesema mtu kama ni mhalifu mkatae. Kwani wanaokunywa wote ni wahalifu jamani? Si wachache tu. Sasa kama ni wachache tu wakatae, dada zangu. Juzi tumeona tukio la mkoa fulani, siwezi kutaja. Yule dada alikuwa ni anafanya kazi baa. Yule bwana amekuja mara ya kwanza akamhudumia, keep change, mara ya pili keep change, mara ya tatu vinywaji na nini, mara ya nne kaondoka naye, karudi naye, kaondoka naye tena, karudi naye, kaondoka naye tena, mazima. Amekuja kupatikana mikono si nini. Sasa hivi vitu utavichekelea, lakini kunakoenda vitakuletea matatizo makubwa. Mhalifu ni mhalifu tu. Kwa hiyo tuwaombe utoe taarifa ya huyo mhalifu. We mhudumie, maliza kumhudumia, we toa taarifa tu. Na ukitoa taarifa, tumesema kuna mtu amesema tuna wasiwasi tukitoa taarifa tutajulikana. Sasa hivi kuna smartphone, lakini tunao viongozi wetu wakubwa. Msiwape taarifa hao mnaosema wanakuja kunywa kwenu wanashindwa kuwalipa. Huyo akishalewa atakutaja. Sawa? Toa taarifa kwa viongozi, namba mnayo, tuma message 1 2 3, hatua ziweze kuchukuliwa. Hapa Mabatini tumeshafanya hivyo na tumefanikiwa kwa wenzetu. Kwa hiyo tuwaombe mfanye hivyo. Lakini usipofanya hivyo ina madhara yake vile vile. Yule mtu baadaye akija kukamatwa huko mbeleni ataulizwa, atahojiwa, atataja analala wapi, anakula wapi, anafanya nini. Tutafika kwenye gesti yako, tutachukua vitabu, tutakuta kwenye vitabu hayumo au kafanya nini. Mwisho wa siku atakuletea wewe matatizo. Utakuwa na tamaa ya shilingi 50,000, 200,000, lakini ishu yako itakuja kukuletea shida kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini tunao vile vile katika wahudumu tunao ambao wanajihusisha na uhalifu. Tumewahi kwenda kupekua baa fulani hapa tukakuta vitenge na nini, mhudumu amechukua chumba na ana vitenge mle ndani vya wizi, ana ma TV ana nini. Tamaa hizo. Wewe unakuwa na bwana wako, kwanza wewe mwenyewe ukimwangalia eleweki, lakini anaenda anapiga mjini, anakuletea TV anaweka. Anapiga mjini, analeta vitenge, yani tulikuta yule dada amejaza vitenge, yani kitanda kimebanwa kiko pembeni kabisa. Wewe biashara yako inavutia wahalifu. Sawa? Wewe hauzi dagaa, yani wewe unavutia wahalifu kwa sababu akishafanya anataka aje. Kabla hajafanya anataka aje. Akishapata anataka aje hapo. Sasa kuna siku linatokea unaanza kuhangaika mwenyewe, unampigia mwenyekiti, tukio la kupiga polisi unaanza kumpigia mwenyekiti. Unashangaa mwenyekiti naye labda kuna sehemu yupo ameenda msibani, unakosa msaada. Kwa hiyo tuwaombe kuanzia leo muwe na mahusiano moja kwa moja na jeshi la polisi. Piga simu kama kuna shida tutafika. Wapo hapo akina nani wanapigaga tunafika, lakini wachache wenu hamna namba za simu za jeshi la polisi. Kwa hiyo muwe na namba za simu. Mpigie mkuu wa kituo, mwambie bwana leo kuna shida njoo. Mimi nitafika. Nisipofika mimi mpigie mkubwa wangu atafika. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hizi namba tunazowapa sasa zisiende kupata kutu kwenye simu. Tumeelewana? Unaweza ukapewa namba hapa ukasave, alafu umekaa siku moja peke yako unaangalia hii ya nani unafuta. Sasa zisifike huko. Tunawaomba muwe na mahusiano na jeshi la polisi ili kusudi muweze kutoa taarifa zenu. Kuna vitu vingine mmeviongea hapa unagundua kabisa huyu angekuwa na mahusiano vizuri na jeshi la polisi ili jambo wala lisingefika huko. Kwa hiyo tuwaombe. Na sasa hivi kumeanzishwa kitu kinaitwa ulinzi shirikishi. Kuna mtu amezungumzia hapa, Idaya amezungumzia kwamba kuna kitu anaona watu wanapita mtaani wanaitwa polisi jamii. Wale watu wanasaidia sana. Tumeenda kutengeneza Mabatini, tumetengeneza polisi jamii ambao wenyewe wanasimamiwa na jeshi la polisi. Wapo katika kila mtaa, lakini tunacho kikundi cha kata nzima. Hao ndio wanakuja kutusaidia sisi. Kwa hiyo kama wewe unafanya biashara yako katika mtaa wa Nyerere A au unafanya mtaa wako katika mtaa wa Nyerere B, jitahidi uwe na namba za wale polisi jamii, na kama hauna, mimi nikikupa namba nitumie message niambie afande nitumie namba ya hao polisi jamii, nitakutumia. Tumeelewana? Ukinipigia mimi sijapokea, wapigie wale, kwa sababu wale ni watu ambao wako wanaishi maeneo yale, dakika 2 wanakuwa wameshafika. Tumeelewana jamani? Awi? Tumeelewana? Kwa hiyo niwaombe hilo swala, lakini nisisitize kwa yale aliyozungumza Afande OCS.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.